بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, leo tunaendelea ni darsa ya pili baada ya kuwa tumemaliza ijaza ya Ramadhan, na kwa mujibu wa ratiba bado vile vile leo ni somo la tauhid. Katika kueleza al-asbabu aljalibatu limahabbati llahi ta'ala, sababu zinazoweza kumfanya mtu apate kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilikuwa kabla ya ijaza ya Ramadhan tulikuwa tumesoma sababu tano, na jana tumeanza sababu ya sita. Nikasema tutasimama kidogo katika hii sababu ya sita, tujaribu kukumbushana baadhi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizo nyingi kabisa ambazo zimetuzunguka, lakini inawezekana tusizitambue, na lengo la kukumbushana ili tupate kuzijua na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema hizo, lakini vile vile kuzitambua kutuwezeshe kutekeleza shukrani yake na kutambua ni kiasi gani Allah jalla waala anatupenda. Tulisoma sababu ya sita kwamba katika sababu za kupata mapenzi ya Allah, at-ta'ammulu fi ni'amillah al-dhahirati wal-batina, ni mtu kuzingatia, kutazama kwa jicho la mazingatio kunako neema za Allah subhanahu wa ta'ala za dhahiri zenye kuonekana, wal-batina, na zile zisizoonekana kwa macho, wa mushahadatu birrihi wa ihsani, na kule kushuhudia wema wa Allah subhanahu na ihsani yake au ihsani zake, wa in'amihi ala ibadihi, na namna gani Allah amezimimina neema nyingi kwa waja wake. Tukasema upande wa hizi neema za Allah, kuchukua mazingatio katika neema za Allah zinazoonekana na zisizoonekana. Jana tumetaja neema mbili, na leo vile vile darsa yetu tutabaki hapo hapo katika kukumbushana baadhi ya neema za Allah. Na kwa bahati nzuri neema hizi Allah amezitaja ndani ya Qur'an, ikiwa ni ukumbusho, Allah anatukumbusha tuzitambue na tutekeleze shukrani zake. Na hizi ayat za Qur'ani ambazo zinataja hizi neema za Allah tunazipitia mara kwa mara tunapoisoma Qur'an, lakini inawezekana hatuchukue ibra na mazingatio. Miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja na kutukumbusha ndani ya Qur'an, ni'matul malabis. Ni'matul malabis ni neema ya mavazi. Wallahi nasema maneno yale yale ya jana kwamba kama utaambiwa taja neema za Allah ulizonazo, ni wachache wanaweza kukumbuka mavazi kama ni neema. Rudie kufanya tambihi kwa sababu jana wakati nasema kuna wengine hawakuwepo, kama ndugu yetu aliyeingia hivi sasa. Hizi kamera tuna watu wanasoma sasa hivi kupitia online, wanasoma online, tuko nao kwenye darasa hivi sasa. Kwa hiyo tulishauri watu wasikae mbele ya kamera, lakini pia inapotokea mtu ananyanyuka asipite mbele, kwa sababu kuna ndugu zetu wanasoma pamoja na sisi. Kwa hiyo tuko online, kwamba kama atatakiwa mtu ataje neema za Allah alizonazo, ni wachache wanaweza kukumbuka kwamba neema ya mavazi ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini mavazi haya ni katika neema ambazo amezitaja Allah katika Qur'ani katika kutukumbusha katika surati Al-A'raf aya 26. Suratul A'raf aya 26, Allah ametaja kwamba katika jumla ya neema zake ni kule kutujalia mavazi biikhtilafi alwanihi, kwa rangi zake tofauti tofauti, lakini vile vile kwa muundo wake tofauti tofauti. Tuna mavazi ya wakati wa baridi, tuna mavazi ya wakati wa joto, kuna mavazi ya kawaida tu, bora umevaa unastiri hali. Kuna mavazi ukivaa unasema alhamdulillah, unaona uko smart, umetoka vizuri. Hizi zote ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia neema hii utaitambua pale unapomuona mtu ambaye ameikosa neema hiyo. Ukikutana na mtu anatembea uchi, unashtuka kidogo. Lakini huku kushtuka kukukumbushe kusema alhamdulillah. Kama tulivyosema jana, Mtume alayhi salatu wasalam ametufunza unapokutana na mtu almubtala ambaye Allah amempa mtihani ulemavu, kuna dua maalum uombe. Sasa neema hii ya mavazi Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja pale aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya bani adam qad anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Katika surati al-A'raf aya ya 21. Enyi wanadamu, qad anzalna alaykum libasan, tumekuteremshieni mavazi, mavazi ambayo yuwari sawatikum, yanaficha nyuchi zenu. Allah anataja fi mawtinil imtinan, akitukumbusha neema zake. Katika neema zake ni kule kutujalia tuna mavazi ambayo yanatustiri, yanaficha nyuchi zetu. Allibasu allati tuwari sawa, ndio lile vazi ambalo lina dharura la kawaida, yani unajistiri, hautembei uchi, mashil hal, ni vazi umevaa, haukwenda uchi. Lakini akasema warisha, na kuna mavazi mengine ni mapambo, hayo ni ya ziada, mimbabi tanaumi wal in'am. Allah akikuneemesha anapenda azione athari za neema zake. Ukavaa vizuri ukapendeza, inafaa, na wala sio kibri wala sio kujivuna, la. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Kisha Allah akatoa tambihi mwisho asema walibasu taqwa dhalika khair, lakini vazi la ucha Mungu hilo ndiyo vazi lililokuwa bora. Libasu taqwa Allahi bifi'li al-awamiri wajtinabi nawahi, vazi la ucha Mungu manake la kutekeleza ulioamrishwa, kuyaacha uliokatazwa, hilo ndiyo vazi lilokuwa bora kuliko mavazi mengine yoyote. Idha almar'u lam yalbas libasan min at-tuqa taqallaba uryanan walau kana kasiya. Kama mtu hakujipamba na ucha Mungu, basi huyu anakuwa yuko uchi hata kama amevaa. Na ucha Mungu definition yake fupi, fi'lul awamir wa tarku nawahi, kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo. Huu ndio ucha Mungu. Kwa hiyo katika neema za Allah ni neema ya mavazi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sio aya hiyo tu peke yake ya 26 katika surati al-A'raf, bado vile vile katika surati an-Nahli aya ya 81, suratu an-Nahl, bado pia Allah akatukumbusha neema ya mavazi kwamba mavazi ni neema, pale aliposema Allah jalla wa ala, waja'ala lakum sarabila taqikumul har wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum la'allakum tuslimun. Katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala Ja'ala lakum sarabil, amekujalieni thiyaban, mavazi, min qutnin wa min sufin wa min ghairihima. Mavazi mengine ni ya pamba, mengine ni ya sufi, mengine ni ya matirio nyingine zisizokuwa hizo. Alafu mavazi hayo taqikumul harra, yako mavazi ambayo tunayavaa wakati wa joto. Wasarabila taqikum ba'sakum, na yako mavazi mengine ambayo tunavaa kujistiri tu, kustiri hali. Na yako mengine tunayavaa wakati wa baridi, yani msimu inavyobadilika tunayo mavazi tunabadilisha, lengo afya zetu ziwe salama. Lakini ni nani anakumbuka wakati huo kwamba hii ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unaonaje wakati wa baridi ukakutana na mtu hana nguo ya kujistiri na baridi? Hii kukumbushe neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Allah anaposema wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kitaka kuzihesabu neema za Allah hamwezi kuzidhibiti kwa idadi, na ziko nyingi ambazo si tumeziona ni za kawaida. Ni nani siku moja amekaa akafikiria tu kuvaa nayo ni neema? Sisi tunatazama neema kwa mtazamo finyu sana. Tunatazama neema katika mali, katika yale mambo makubwa makubwa kwa mitazamo yetu, lakini ziko neema ambazo Allah ametupa sote, tunalingana, mzuri, mbaya, mzee, mtoto, mwenye uwezo, asiyekuwa na uwezo, sote tuna neema hizo. Tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo. Waja'ala lakum sarabila taqikumul harra wa sarabila taqikum ba'sakum kadhalika yutimmu ni'matahu alaykum. Kama hivyo Allah Jalla wa Ala anazitimiza neema zake kwenu bibayani dini alhaqi la'allakum tuslimun, kwa kukubainishieni dini ya haki ili mpate kujisalimisha kikamilifu kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Qur'ani yatakikana tuisome kwa mazingatio ili tuelewe Allah anaongea na sisi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia mimi na wewe, hakutufanya ni watu ambao tunakwenda hovyo, la ma'wa lana, kwamba hatuna pahala pa kukimbilia. Ukitaka kuijua neema hii ya nyumba, watazame wanaoishi maisha ya ukimbizi. Pengine walikuwa katika amni na salama, maisha yao mazuri, wanaishi kama unavyoishi, lakini zikawapitia aqdarullahi almu'lima, qadari za Allah zenye kuumiza, yakawasibu ya kuwasibu, anakwenda hajui anaenda wapi. Hii ukikaa ukatafakari kwa utafakariji wenye mazingatio, utakumbuka kwamba Allah amekuneemesha neema kubwa, neema ya kuwa na pahala unapokwenda. Sawa sawa ni kwako umejenga, sawa sawa umepanga, lakini umestirika wewe na watu wako. Neema hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Qur'ani katika kutukumbusha pale aliposema Allah tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Katika surati al-An'am, Naam, Nahl. Naam. Allah Jalla wa Ala anasema wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na katika neema za Allah amekujalieni kupitia majumba yenu sakanan, mnapata pahala pa utulivu, mnatulia. Allah anatukumbusha neema hii kwamba miongoni mwa neema zake zinazotakikana zishukuriwe ni kule kutujalia tunapo pahala tunapata utulivu.
Waja'ala lakum min juludil an'ami buyutan, lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akajalia min juludil an'am, kupitia ngozi za wanyama. Angalia Allah anavyotuchambulia mambo. Kupitia nyumba zetu ametupa sakan, utulivu. Ni wakati gani tukiwa hatujasafiri? Unatoka unaenda nyumbani kwako unatulia. Lakini amejalia hata unaposafiri, unapopahala unapata utulivu. Ndio hizo ngozi za wanyama. Waja'ala lakum min juludil an'am, akajalia kupitia ngozi za wanyama buyutan, mnajenga majumba. Ndio yale mahema. Watu wakisafiri jangwani, porini, wanapiga hema, watulia. Tastakhifunaha yauma dha'nikum wa yauma iqamatikum, nyumba hizo ni nyepesi kwenu kuzibeba. Yauma dha'nikum, pale mnapokuwa mnasafiri zinabebeka kwa wepesi. Mtu anaweka hema lake begani, huyo anaenda zake, amebeba nyumba yake. Wa yauma iqamatikum, na pale mnapokuwa labda umefika pahala unataka kujenga, inajengeka kwa wepesi. Ukimaliza haja yako unafunga nyumba yako, unabeba, unaenda zako. Hii ni neema kubwa katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah tabaraka wa ta'ala anasema wa min aswafiha, na kupitia sufi za wanyama kama kondoo na wanyama wengine ambao wanavunwa sufi. Wa aubariha, na kupitia manyoya ya wanyama. Wa ash'ariha, na nywele zao. Athathan, mnatengeneza vitu vyenu vya thamani, furniture. Watu wanatengeneza mavazi kutokana na sufi za wanyama, kutengeneza vibebeo, mifuko, tunatengeneza matandiko, mablanketi na vitu kama hivyo. Vyote hizi ni neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimetuzunguka, lakini inawezekana usitanabai kuzikumbuka neema kama hizi. Allah anatukumbusha athathan wa mata'an ila hin. Allah ameviweka vitu hivi, mnapata manufaa navyo kwa muda maalum. Hii nayo ni neema katika neema za Allah tabaraka wa taala. Wa a'dhamu minha, na neema iliyokuwa kubwa zaidi, ni'matul qusuri shahiqa wal buyutil aniqa wal abniyatil fakhma. Katika zama zetu hizi, miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni neema aliyotupa ya uwezo, utaalamu wa kujenga albuyut alqusuru shahiqa, magorofa marefu marefu na nyumba za kifahari, majengo makubwa makubwa, allati akhrajaha Allah fi hadha zaman, mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa uwezo wanadamu katika zama zetu hizi. Watu wanajenga nyumba inapanda juu ya nyingine, nyumba juu ya nyingine, alafu mtu anaingia mle wala hana wasiwasi kwamba inaweza ikamporomokea, anasinzia vizuri kabisa, hana wasiwasi. Wajamaa Allahu fi hadhihi albuyut, na Allah jalla wa ala amewapa uwezo wanadamu ndani ya nyumba hizi za kifahari tunazojenga, watu wanaweza wakaweka maji, wakaweka asbabul hayat, sababu zote za maisha zimo humo. Mtu anapata raha, na pengine neema hii na raha hizi mtu anazitumia katika maasi. Yote haya ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo zahitaji kushukuriwa. Neema nyingine katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah pia ametukumbusha katika Qur'an, ni'matul marakibil fariha, ni neema za vipandwa vya kifahari ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitoa katika zama zetu hizi, allati tahmilu al-athqala min baladin ila baladin, vipandwa vinatubebea mizigo yetu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine, kutoka katika mji kwenda katika mji mwingine. Watanqulu al-insana ila maqasidihi, vipandwa hivi vinambeba mwanadamu kumpeleka katika makusudio yake na malengo yake. Ndege, magari, meli na vitu mbalimbali.
Tena kwa muda mfupi sana ambao wakati mwingine mtu unaweza ukashangaa. Hizi zote ni katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndege au neema hii katika zama zetu hizi, unakwenda pahala ambapo pengine zama hizo waliokuwa wanasafiri juu ya migongo ya wanyama wanasafiri mwezi mzima au miezi, wewe unatembea kwa masaa fulani umefika. Tazama kwa mfano safari za haji, unatoka hapa Tanzania unakwenda Saudi Arabia kufanya ibada ya haji, kiunganisha ni masaa mangapi? Takriban masaa 7.5. Ukisafiri kwa ngamia unaenda siku ngapi au miezi mingapi? Mtihani, tabu, jua ni lako, mvua ni yako, maudhi mbalimbali ni yako, lakini ukiingia kwenye ndege unaweza ukasinzia, unakula, ukijisikia haja unakwenda unakidhi haja huko juu, wala habari huna, murtah. Lakini inakupitia kukumbuka neema hii, yani ndani ya akili yako kwamba alhamdulillah. Ni mara chache sana kukumbuka kwamba hii ni neema kubwa katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni ngumu sana kukumbuka kwa sababu neema za Allah tulizonazo tunajihisi kama tunastahiki, yani ni wajibu Allah atufanyie, tunastahiki neema hizo, kwa hiyo hatukumbuki kushukuru. Yani hata katika hali ya kawaida mtu anapokufanyia jambo ukajiona unastahiki, yani wewe ulitakiwa ufanyiwe, unaona kushukuru haina haja kwa sababu ni haki yako, ulitakiwa ufanyiwe. Lakini kushukuru ni sababu ya kuongezewa. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Neema hii Allah subhanahu wa ta'ala ametutajia ndani ya Qur'an. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wasakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an minhu inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Hii taskhiri ya Allah, wasakhkhara lakum, Allah amekutiishieni, amekudhalilishieni, ma fi samawati wa ma fil ardi, vilivyoko mbinguni na ardhini, jami'an, vyote ni taskhiri min Allah tabaraka wa taala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika la ayati, hakika katika hayo aliyofanya Allah tabaraka wa taala mna mazingatio kwa wale wanaozitazama neema za Allah kwa kuzingatia. Liqaumin yatafakkarun, kwa watu wenye kutafakari neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala anapozitaja baadhi ya neema zake ndani ya Qur'an, lengo ni kutukumbusha kwamba neema hizi yeye ndiye ametupatia, lakini lengo tuzitumie katika kutekeleza haqqul ubudiyya, ile haki ya kwamba sisi ni watumwa kwake Allah tabaraka wa taala. Tabaraka wa taala, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana minal ghawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath aw tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina faqsusil qasasa la'allahum yatafakkarun. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina, anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasomee ewe Muhammad, naba alladhi atainahu ayatina, wasomee habari za yule ambaye atainahu ayatina, tulimpa aya zetu. Al-Imam Ibn Jarir Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake ameeleza kwamba huyu ambaye Allah anamwambia mtume awasimlie watu wake, ambaye alipewa aya za Allah subhanahu wa ta'ala, rajulun min bani Israil, ni mtu katika Bani Israil. Baadhi ya mufassirina wametaja jina lake kwamba alikuwa anaitwa Bal'am ibn Abar. Allah anamuamrisha mtume sallallahu alaihi wasallama awasomee watu wake habari za huyu bwana. Atainahu ayatina, tulimpa aya zetu. Baadhi ya mufassirina wanasema utiya nubuwa, alipewa unabii. Wengine wanasema hakuwa nabii, lakini alikuwa ni rajulun mujabu da'wa, ni mtu ambaye alikuwa anajibiwa maombi yake akiomba. Alikuwa na ilmu na alikuwa ni mustajabu da'wa. Fansalakha minha, mtu huyu akazikanusha neema za Allah, akajivua katika ile elimu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Faatba'ahu shaitan, shaitan akamjalia ni katika wafuasi wake. Fakana min alghawin, matokeo yake alipokhiari mwenyewe kuwa ni katika wafuasi wa shaitan, akawa ni katika watu walioangamia. Allah anasema wala ushina la rafa'nahu biha, lau tungelitaka tungelimnyanyua kwa hizo aya na ilmu tuliyompa. Walakinahu akhlada ila al-ard, lakini mtu mwenyewe huyu rakana ila al-ardi, aliamua kufuata dunia, akaiona ni bora kuliko ile ikramu aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wattabaa hawahu, mwenyewe akafuata matamanio ya nafsi yake. Sasa angalia mfano aliopiga Allah. Famathaluhu, mfano wake baada ya kuwa umeshamuelewa namna gani Allah alimneemesha, akampa ilmu, akampa sharafu ya kuwa ni mwenye kujibiwa dua, akaikataa neema ile, akachagua dunia, akawa ni katika wafuasi wa sheitan na akawa ni katika miongoni mwa watu ambao wameangamia. Famathaluhu, mfano wake, kamathali kalbi, ni kama mfano wa mbwa. Intahmil alayhi yalhath, mbwa ukimbeba bado ataendelea kutoa ulimi na kuhema. Au tatrukuhu yalhath, ukimwacha akatembea bado anahema. Yani hata ukimbeba anahema, na akiwa anatembea mwenyewe anafanyaje? Anahema. Allah akasema dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ndio mfano wa watu waliozikadhibisha aya zetu. Allah akakupa neema ukaikiri kwamba ni neema katika neema zake. Kuikadhibisha sio mpaka useme kwamba hii haikutokana na Allah. Hapana, unapoitumia neema sio mahala pake, maana yake umeikadhibisha neema hiyo. Lam tuaddi shukraha, haukuishukuru neema hiyo. Unaingia katika mfano huu, waliyadhu billah. Dhalika mathalul qaumi alladhina kadhabu biayatina, huo ndio mfano wa watu waliozikadhibisha aya zetu. Kisha Allah anamwambia Mtume, faqsusil qasasa, wasimlie, wasomee masimulizi haya, la'allahum yatafakkarun, ili wapate kutafakari na kuzingatia. Wanawachuoni wanasema hadha almathal, mfano huu, darabahu Allahu, Allah ameupiga mfano huu, likulli man jahada ni'mat Allah, mfano huu unamhusu kila mwenye kuzikanusha neema za Allah, waradda ma'ruf Allah, na akarejesha wema wa Allah. Allah amempa neema, yeye akazirejesha neema zile, kwa maana kwamba hakuziweka pahala pake. Fa inna kathiran minan nas, wako wengi miongoni mwa watu, yun'imu Allahu alaihim bini'amin, Allah anawapa neema tele, dhahiratan wa batina, zenye kuonekana na zisizoonekana. Tulitaja jana baadhi ya neema zisizoonekana, mnakumbuka?
Wakipewa neema hizo, fayakfurunaha, wanazikufuru, wayaruddunaha, wanazirejesha, wayajhadunaha fayaslubuha Allahu tabaraka wa taala minhum, wakizikanusha Allah anazipokonya neema hizo kwa sababu wamezikataa. Unaweza tukiishia hapa usielewe kwamba vipi mtu anaweza kuzikanusha neema za Allah. Allah kampa neema, anazikanusha au anazikataa. Chukua baadhi ya mifano. Ujana ni neema kubwa miongoni mwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakubaliana katika hilo. Lakini ni vijana wangapi wanaitumia neema hii ikawakurubisha kwa Allah? Mtume alayhi salatu wasalam anasema ightanim khamsan qabla khamsi, yatumie vizuri, yapatie faida mambo matano kabla ya matano. Katika jumla ya mambo hayo anasema shababaka qabla haramika, ujana wako kabla ya uzee. Lakini sisi ujana wetu tunasema ponda ujana, utumie ujana, uzeeni utasimulia nini sasa? Kama hukuutumia ujana, uzeeni utasimulia nini? Yaani tunakusudia uzeeni tusimulie maasi, kiasi gani ulimuasi Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea thamani ya kijana aliyeutumia vizuri ujana wake. Kijana aliyeutumia vizuri ujana wake katika watu ambao watakuwa na thamani au watakuwa na malipo ya thamani ambayo kila mmoja anayatamani, kupata kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo hakuna kivuli kabisa. Washabun nashaa fi ta'atillah, kijana aliyechipukia katika taa. Mwezi wa Ramadhan tulikuwa na mmoja katika wageni tuliokuwa nao, shekhe wetu ambaye tunamuomba Allah amhifadhi na amdumishe tuendelee kustafidi naye, Sheikh Hassan Ahmad. Katika darsa alizokuwa anaziendesha ilikuwa ni Surati Yusuf, na akaeleza mengi kwa nini kachagua Surati Yusuf kuwa ni darsa lake la mwezi wa Ramadhani, kwa sababu sura ile aliita ni sura ya vijana. Allah anatuonyesha mfano wa kijana mwema, kwa sababu Yusuf alikuwa ni kijana na matukio yaliyomkuta yamemkuta katika ujana, namna gani alipita salama. Na akatuambia katika maneno ambayo nayakumbuka kwamba sisi jamii yetu au dunia inatuambia kijana bana, wewe hauna lawama ukifanya maasi, wewe ni kijana, tunatengenezewa udhuru. Huu ni ujana tu unamsumbua, mwacheni maskini, bado kijana. Kwa hiyo unakariri kwamba kumbe mimi kufanya maasi ni sahihi kwa sababu mimi kijana. Lakini kumbe hapana, wewe kama Muislamu ladaika uswa, una kiigizo kilichokuwa chema cha vijana wema. Achana na haya mambo ya kipuuzi kwamba kijana bana, ujana sijui ni nusu ya uenda wazimu na maneno kama hayo yasiyokuwa na maana yoyote. Sasa neema ya ujana, ni wachache sana katika vijana ambao tunapata fursa ya kuutumia ujana ukatukurubisha kwa Allah, kuutumia ujana ukatufanya tuwe ni wenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali badala yake neema hii ya ujana tunaitumia vibaya, matokeo yake mpaka mtu ujana unamalizika, anaingia katika marhala ya kutamani. Ndio yeye ightanim shababaka qabla haramika, utumie vizuri ujana wako kabla ya uzee, kwa sababu uzee ukija utaanza kuukumbuka ujana, lakini inakuwa ni light. Sema laita shababa yaudu yawman fa ukhbirahu bima fa'ala almashib, natamani ujana ungelirejea nikaueleza yale yaliyonitokea katika uzee wangu. Uzee umenimaliza, umeniponda ponda, siwezi kufanya chochote. Natamani ujana ungelikuwa unarudi, nikajipinda nikautumia ujana. Kwa hiyo hapa sasa tunazungumza na vijana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala bado amewapa neema ya nguvu, neema ya afya, neema ya wepesi wa kuweza kufanya chochote. Ightanim shababak, utumie vizuri ujana wako. Na huu ni wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kabla haramik, kabla hujafikiwa na uzee, mwili ukawa umeshapondwa pondwa, huwezi kuyafanya mambo ambayo ungeweza kuyafanya. Lakini vile vile wako wengi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala manahahum ni'matal mal, Allah amewapa neema ya mali, fala yuadduna haqqa Allahi fil amwal, hawatekelezi haki za Allah katika zile mali zao. Allah Jalla wa Ala anakumbusha, walladhina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum, wale ambao ndani ya mali zao wanatambua kwamba kuna haki maalum kwa ajili ya wale wenye kupita wakiomba na wale ambao hawaombi lakini wana shida. Yahsabuhumul jahilu aghniyaa min at-ta'affufi la yasaluna an-nasa ilhafa. Ukimtazama unadhani mashallah huyu hali yake nzuri kwa sababu hana tabia ya kuomba, lakini ana hali ngumu. Na huwa nikifika hapa napenda kusisitiza maneno ambayo nimekuwa nikiyazungumza. Hawa utawajuaje? Yaani utamjuaje mtu ambaye ana hali ngumu lakini si mwenye kupita akiomba? Hajidhalilishi pengine kwa kuvaa marapurapu, anajitahidi kujiweka smart na haombi, lakini ana shida kweli kweli. Na Allah amesema hawa watu amewataja wapo na wana haki zao. Moja katika njia ya kujuana hali zetu ni kutembeleana, kitu ambacho kimekufa kabisa. Haipo hiyo sasa hivi kwenye maisha yetu. Yaani ukatoka nyumbani kwako mguu mosi mguu pili, unakwenda kwa bwana fulani, unakwenda kumtembelea, sio kwa sababu yoyote ya kidunia, hauna shida yoyote ya kidunia, basi tunaenda kumtembelea. Leo hii kama mtu atafanya hivyo, akaja kwako ukampokea, mkaanza kuongea mpaka anakuaga, unaweza ukamuuliza, bwana ulikuwa na shida gani? Ndivyo sivyo? Na kama hutomuuliza utabakia nalo mwenyewe, huyu bwana alikuwa na shida gani? Mbona hakusema shida yake? Ndipo tuko, yani tuko hapo. Lakini tukirudi katika mafundisho yetu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anazungumzia habari ya ziara na thawabu za mtu kwenda kumzuru ndugu yake. Anataja malipo makubwa sana kutembeleana kwa sababu ya udugu tu wa kiimani. Wazee wetu wanayajua vizuri haya, wameyaishi. Hapa ninao baadhi ya wazee ambao wanaweza wakawa kama mifano. Mzee wetu hapa, Mzee Ali, nadhani utasadikisha kwamba zamani wazee walikuwa wana uwezo kufunga safari, sio kwa jirani, mji mwingine kabisa. Kuna rafiki yake anaenda kumtembelea, tena sio ziara ya siku moja, anaweza akaenda akakaa wiki nzima, amekwenda tu kumtembelea basi, wakakaa wakafurahi na nini, baadaye na huyu akamfungia zawadi, akasafiri akarudi. Ndio maana walifika pahala wakaunga udugu ambao japo wakati mwingine udugu ule ulipetuka hata mipaka, mpaka wanasema huyu ni ndugu yako kabisa kabisa, kama ndugu wa damu. Wakaingiza tabani, ni kitu ambacho si halali katika sheria. Sisi jirani yako tu mnaweza mkamaliza hata mwezi hamuonani. Sikwambii kufika nyumbani kwake, kuonana tu pia inakuwa mtihani. Alafu tunaiona poa tu, unajua hapa mjini bana kila mtu ana mambo yake bana. Sio sawa. Sasa tukitembeleana ndio tunaweza kujuana hali, lakini kukutana tu hivi msikitini kila mmoja amependeza, huwezi kujua hali ya mtu. Sasa wale ambao Wasioomba lakini wana shida, tunaweza tukawajua kwa sababu hiyo. Kwa njia hiyo tuhuisheni sunna hii ya kutembeleana. Ina malipo makubwa, lakini pia unafungua mlango katika milango ya kheri. Unaweza ukawa na sadaka yako, hujui hata umpe nani. Kumbe kuna mtu unaswali naye swala tano, ana dhiki kweli kweli, lakini hajui kuomba. Ukimtembelea utajua kwamba subhanallah, hivi kumbe huyu tunamuona tu hivi, tunaonana, kumbe subhanallah, hii ndio hali yake, ndio maisha yake. Utajua. Kwa hiyo neema ya mali, Allah subhanahu wa ta'ala anapokupa neema hii, itumie vizuri, ikukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, salaf wema wa umma huu walikuwa wanaogopa hizi neema baadhi tulizozitaja. Ilikuwa mtu anapoipata neema, amefunguliwa katika dunia, inampa wasiwasi na hofu kwamba isije ikawa neema hizi nilizozipata pengine ndio nalipwa kwa mema yangu, alafu akhira sina kitu. Subhanallah. Sisi tunatamani waliyadhu billah, pengine kupitia hata dini upate dunia. Allah tulinde na tustiri, ni hali mbaya. Salafu salih waliogopa Allah alipowafungulia dunia akaikunjua dunia wakapata neema, waliogopa antakuna hasanatuhum ujjilat ilayhim, isije ikawa malipo yao, malipo ya mema yao wameharakishiwa hapa duniani, alafu akhira hawana kitu. Katika maneno ambayo yamepokewa kwa mmoja katika wema waliotangulia, Utbatu ibn Ghazwani radhiyallahu anhu, anasema walaqad ra'aytuni sabi'a sab'ati min rasulillah. Huyu ni sahabi, anasema nilijiona mimi au nilijikuta mimi ni wa saba katika watu waliomwamini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma lana ta'amun illa waraqu shajari. Anaelezea maisha magumu aliyopitia. Tulifika wakati hatuna chakula zaidi ya kula majani ya miti. Hatta qarihat ashdaquna, mpaka ikafika kwa ile hali ngumu na dhiki waliokuwa nayo kula majani ya miti, makoo yao yakawa yana kuruh, yana vidonda, dhiki walioipitia. Faltaqattu burdatan, ikatokea nikawa nimeokota kitambaa. Fashaqaqtuha baini wa baina Sa'd ibn Abi Waqqas, nikakipasua kitambaa kile tukagawana na ndugu yangu Sa'd ibn Abi Waqqas. Fattazartu binisfiha wattazara Sa'd binisfiha al-akhar, mimi nikawa najifunga nusu na ndugu yangu Sa'd anajifunga nusu. Takhayal hadha aljilu salih, hiki ndio kizazi kilichokuwa bora. Khairul quruni qarni, anasema Mtume sallam, hii ndio karne bora na haya ndiyo maisha yao yalivyokuwa. Mtu anapata kipande kimoja tu cha kufunga chini kustiri uchi wake. Anasema fama asbaha al-yawmu minna ahadun illa asbaha amiran ala misrin min al-amsar. Maneno haya anayazungumza wakati ambapo Allah alikwisha wafungulia dunia. Hii hali walikuwa nayo mwanzo wa maisha yao ya mwanzo walipomwamini Mtume sallam, wamepitia kipindi kigumu. Ukisoma katika tarehe mnakumbuka Hisaru Shi'bi, pale ambapo walipofanyiwa Waislamu mukatwa, wakatengwa mpaka ikafikia hawauziwi, hawanunuliwi, hawapewi chochote, mpaka dhiki imewafikisha wanakula majani ya miti. Sasa anaeleza huyu bwana, leo hii sisi ambao tumepitia maisha hayo, Hakuna yeyote miongoni mwetu isipokuwa ni mtawala, ni kiongozi katika mji. Wakati ilipokuja daula Islamia, Uislamu umepata nguvu, khilafa ya Uislamu imesimama, wamepelekwa, huyu ni gavana sehemu fulani, huyu ni gavana sehemu fulani, neema zimekuja. Akasema wa inni a'udhu billah an akuna fi nafsi 'aziman wa 'inda Allahi asghar, na mimi naomba hifadhi na ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nisije nikaonekana katika nafsi yangu nikajiona ni mtukufu, ni bora, hali ya kuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu dhalili, sina maana hata kidogo. Hivi ndivyo walivyozichukulia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakikana tuwaige hawa, tuwaige hawa fi sarrai wadh-dharra, wakati zinapokuja neema tuzitumie zitukurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati tunapokuwa katika mazingira magumu tuyaishi vile vile katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kusalimika katika hali zote mbili. Hizi ni baadhi ya neema za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuwa nyingi ambazo zimetuzunguka, lakini tunarudi pale pale, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kizihesabu neema za Allah hamuwezi kuzidhibiti kwa idadi. Hizi baadhi tulizozitaja ni zile ambazo inawezekana mtu ameghafilika nazo, yani hata ukiambiwa kutaja unaweza usijue kama ni neema hizo, yani huwezi kutaja, utafikiria yale mambo ambayo ni makubwa makubwa. Za kuzitazama neema za Allah subhanahu wa ta'ala, nataij za kutazama neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwa ujumla wake, kwamba zinamsababishia mtu kupata mapenzi ya Allah, lakini ziko dondoo ambazo tutazitaja kwa wale ambao, kwa kutaja nukta nne muhimu ambazo nukta hizi ni matokeo ya kuzitazama neema za Allah subhanahu wa ta'ala. An-nadharu fi ni'amillah, Muislam mu'min anapozitazama neema za Allah subhanahu wa ta'ala, matokeo yake na natija zake inampa daima uzingatiaji na kutafakari na kuzihisi neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kuzizungumza fi majalisi nasi wa tadhkirihim. Ni wajibu wa kila Muislamu kuzitafakari na kuzitathmini na kuzizungumza neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili linapelekea kumweka mtu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Nikupeni mfano mzuri. Unapokuwa unajua kwamba hili au hizi ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kanineemesha, Allah kanineemesha, maana yake tudhihiru iftiqaraka ila Allah, inakudhihirishia na kukukumbusha kwamba wewe daima unatakiwa uwe mnyenyekevu na mtiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua mfano huu, mwezi wa Ramadhani uliopita tumewekeza mema mengi, ndivyo sivyo? Kila mmoja alijitahidi kwa namna awezavyo kujikurubisha kwa Allah, lakini ikitokea ukaihadithia nafsi yako kwamba zile ni juhudi zako, ni kwa ujanja wako, inaweza ikakujengea kibri katika nafsi kwamba mimi nimefanya bana, ndivyo sivyo? Kwamba Ramadhani nilijipinda kweli kweli, mimi nimeswali tarawih zote, nimetoa sana sadaka, nimefuturisha mno, nimesimama, nimesoma sana Qur'an. Kwa hiyo ukaona una injazati nyingi, yani una mengi umefanya. Kwa hiyo kana kwamba tamunnu ala Allah, yani kama vile unamsimbulia Allah kwamba mimi nimefanya bana, wewe huoni kwamba nina juhudi kubwa. Lisanul hali inakuwa kama hivyo. Lakini angalia kinyume chake, na hivi ndivyo wema walivyokuwa, kwamba ukatambua kwamba Allah alinineemesha akaniwezesha, kwa taufiki ya Allah nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefanya hiki, yote hii ni neema ya Allah juu yangu. Natija nini? Shukurani.
Ndivyo sivyo? Yaani ukiitazama kwa mtazamo huu wa pili inakusukuma ushukuru kwamba alhamdulillah, Allah kaniwezesha, kanisaidia kwa uwezo wake na taufiki yake nimefanya moja mbili tatu. Lakini utakapoyanasibisha na nafsi yako, maana yake utaona unahitaji shukurani, wewe ushukuriwe na upongezwe. Sio kama nimeeleweka. Sasa hii ndiyo tofauti yetu sisi na wema waliotangulia. Tulipokuwa tunaambizana ndani ya Ramadhan kwamba salafu salih ilikuwa wao mwaka mzima wanaishi katika Ramadhani. Vipi? Miezi sita wanambembeleza Allah awachungechunge, awabakishe waidiriki Ramadhani kutokana na thamani yake wanaijua. Ikiingia wanafanya juhudi za kufa na kupona. Ikimalizika wanaanza kazi ya kumbembeleza tena. Miezi sita hawakubalie yale waliyofanya, kwa sababu wanajua wamefanya ndio, lakini kuna mapungufu mengi. Kwa hiyo wanambembeleza, ya Rabbi nikubalie saumu yangu, ya Rabbi nikubalie sadaka zangu, ya Rabbi nikubalie kisimamo changu. Wanambembeleza. Sisi ikija Ramadhani inawezekana ukaiona ni fursa ukajipinda, ikimalizika unaenda likizo. Si mnaona watu wameenda likizo? Au misikiti imepwaa imebaki mitupu, kwa sababu tunaona kama vile na kuna lugha fulani inatumika, tumeua. Na kweli watu wameua, yani Ramadhani tumeua. Sasa wameua, kwa hiyo wamemaliza, wameshapiga tiki, wamejihakikishia, wameenda likizo, wanasubiri Ramadhani nyingine ije wapambane, wakiua wanaenda likizo. Mmeiona tofauti yetu na wale? Ndio Allah anasema walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila. Yani watu wanafanya, wakishafanya wanabaki na hofu na wasiwasi. Je, Allah amepokea? Je, katukubalia? Si tukifanya tunajibashiria pepo. Jambo la pili katika kuzitafakari na kuzitathmini neema za Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hili linarithisha hubbullahi ta'ala, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Ukizitazama neema za Allah nyingi ulizonazo zitakupelekea umpende Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utatambua ni kiasi gani Allah anakupenda. Hata kibinadamu, jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Hata katika hali ya kawaida mtu akikufanyia mazuri unalazimika kumpenda. Ni mazuri mangapi ya Allah ulionayo hayahesabiki. Kwa nini usimpende Allah subhanahu wa ta'ala? Na ukimpenda Allah, angalia faida yake inayotokea, imani yako inazidi. Kwa sababu ukimpenda Allah hautopenda kumkwaza. Maana yake utajitahidi kufuata maelekezo yake na kuacha yale makatazo yake. Ndio imani imepanda hivyo. Umekuwa mu'min, unaishi kwa kuchunga mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Lakini vile vile kuzikumbuka neema za Allah, jambo la tatu hili, kuzikumbuka neema za Allah kunarithisha mtu kumuonea haya huyu mwenye neema hizi. Yani ukikaa ukazitathmini neema zake juu yako, utaona aibu kuzitumia neema zake katika kumwasi. Ndivyo sivyo? Ukiwa na pesa unaweza ukafanya chochote, lakini kama utatambua kwamba hii pesa ni neema ya Allah juu yangu, utaona aibu kuitumia neema kwa kumwasi yule aliyekupa neema hii. Kwa hiyo hii ni katika faida vile vile ya kuzikumbuka neema za Allah, kwamba inarithisha mtu alhayau min Allah, kumuonea haya Allah tabaraka wa taala, ayaraka ala maasiyatihi, unaogopa Allah sikuone katika maasiya, au tastaghilla hadhihi an-ni'ma fi ma'siyati Allah, au akakuona unaitumia fursa hiyo aliyokupa ya neema katika kumwasi. Na jambo la nne na la mwisho, Shukrullahi ala ma an'ama bihi wa tafaddala, ni kumshukuru Allah. Ukizitafakari neema, jambo hili linarithisha shukrani, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kukuchagua katika wengi miongoni mwa waja wake akakupa neema. Wako wengi ambao wanatamani neema hiyo ulionayo, lakini Allah akakuchagua, wala hukupeleka maombi, akakuchagua tu akakupa. Sasa ukijua kwamba ni neema nimepewa na Allah, itakupelekea kushukuru neema hiyo. Na namna ya kushukuru sio kusema alhamdulillah. Kushukuru ni kuitumia neema ile katika kujipendekeza na kujikurubisha kwake Allah tabaraka wa taala. Neema ya afya utaitumia kujipinda kufanya ibada. Neema ya mali utaitumia kuwekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mambo ambayo yatakupa mavuno makubwa kama tunavyowekeza katika maisha yetu ya kidunia. Masala haya ni mapana sana, lakini kama nilivyosema jana wakati tunaanza darsa, ilikuwa tu ni kukumbushana kama vile kutanabaishana hivi, kumbe neema za Allah ni nyingi kiasi hiki zilizotuzunguka. Kwa hiyo hatuendi kutaja ili tumalize, na kwa sababu hiyo katika darsa itakayofuata biidhnillah tutakuwa ni wenye kumalizia vipengele vinne vilivyosalia, alafu tutahama katika faslu hii, tutakwenda faslu ya tatu fi bayani shirki tawakkul, kumshirikisha Allah katika masala ya at-tawakkul. Kwa dakika chache.